Hii ndo mada yetu kuhusu Oburu na ODM. Tough times for Oburu Odinga as major division looms in ODM after Raila's kin's bold move. Na hapa inabidi Oburu ajipange vizuri sana, vizuri sana. In fact ameambiwa Oburu, inabidi ufanye haraka sana, fanya haraka sana, tunakupeleka kwa ofisi huko ODM headquarters. Lazima sasa upange mambo, kaa kwa ofisi, panga mambo na timu nzima ya ODM, toka nyumbani, toka huko maziara nini, toka yani huko uliko toka, mambo sio mazuri. Haraka haraka fika ofisini, kaa na timu yako chini, tengenezeni mambo kabla muda hujaenda. Hivyo ndo wanaambiwa, na hivyo ndo hata mimi naweza nikamwambia pangeni vitu kabla akijaumana hapa. Haya, so the Orange Democratic Movement ambayo ni ODM is facing renewed turbulence as internal division deepen, placing senior party figures including Oburu Odinga under mounting political pressure. The emerging rifts come amid growing disagreement over the party's future direction following the death of longtime leader Raila Odinga, raising fears of a possible implosion within Kenya's most enduring opposition outfit. Na leo mi nataka niseme kitu kimoja. Unaona wale ambao waga wanasema kureplace Raila ni ngumu, kureplace Raila ni ngumu hata zaidi ya wengine wanavyofikiria, ni ngumu sana. Sometimes ilikuwa inabidi Raila awe tu yani, okay, not sitaki kusema kichwa ngumu, but sasa atumie zile powers za Raila, Raila yani, si kama unanielewa, like baba ameamua ni hivi, yani whether huyu anataka hivi. Baba ni mtu ambaye alikuwa anakaa hivi chini, mnamuona anaenda Kasarani huko kutangaza, yani, like anataka kusimama. Wale ambao wanataka kuungana naye waende waungane naye tu. Wewe kama unataka kumsupport baba, enda umsupport, like yeye mwenyewe ashaamua hii ndio njia ambayo inabidi watu wafuate. But do you know the reason why? Kwa sababu baba alikuwa na hizo powers and alikuwa na watu behind him. Wachana na viongozi. Leo decisions za kina Oburu zinafanywa kulingana na watu viongozi ambao wako nyuma yake, lakini hata sio wananchi. Hana zile nguvu, zile powers za baba hana. So moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinamuokoa baba ni alikuwa na watu. So sometimes ange make two decision akijua kabisa watu watapenda hii. Like kesho baba, watu umesema watu wanaenda wapi Kasarani? Ndio maana kulikuwa na muda watu walikuwa wanasubiri baba anasemaje. Imagine sasa hivi ODM watu wanavurutana na hakuna mtu ambaye anasema Oburu anasema nini, kwa sababu hata Oburu akisema nini hiyo ambayo watu wanangojea haina uzito, but watu wangesubiri like watu wanapigana ODM, kwani shida ni nini? Mbona kina Orengo wanasema hivi? Mbona Wanga, mbona, but watu wanasubiri like baba atasema nini, final ya baba ni nini? Baba anasema nini? Hakuna mtu ambaye anasubiri kitu ambacho atasema hapo Oburu, and that's the truth. Umenipata mtazamaji wangu? So hizo ndo sasa challenges ambazo zinakukuta wakati unajaribu kureplace baba, like huna uwezo wa kuamua mwenyewe, umeamua ni hivi. Umenipata mtazamaji wangu? But wacha subiri tuone ni kitu kipi kitatokea. Now at the heart of the crisis is an intensifying power struggle over succession and strategy, with competing camps pushing divergent political paths. Sources within ODM say debates around cooperation with the government, party reforms, and the proposed National Dialogue Convention (NDC) have exposed deep ideological and generational fault lines. Notably, divisions are now evident even with Raila Odinga's family, an unprecedented development that has unsettled party loyalists. While Oburu Odinga has been viewed as a establishing figure and natural custodian of Raila's political legacy, recent bold moves by other kin are said to signal differing visions for ODM's future. Na hii hapo ukiangalia vizuri inaletwa na kuna namna wengi hawamwamini Oburu And miongoni mwa watu ambao tayari wameshaonyesha zile dalili za sisi Oburu sawa, when it comes to familia yeye ndo kama baba yetu ambaye amebaki ni uncle wa akina Winnie, lakini when it comes to mambo ya broad based na makubaliano na Ruto, akina Winnie walikataa na walikataa zamani, sio eti kwamba ndo wamekuja kukataa sasa hivi. So this has weakened Oburu's influence and complicated efforts to rally the party around a unified leadership transition. Several ODM leaders are reportedly uneasy with the NDC, I mean NDC push, arguing that it risks further diluting the party's opposition credentials. Others believe the initiative could reposition ODM as a national consensus builder in a post-Raila era. And the lack of agreement has fueled mistrust within accusations of sidelining secret negotiations and personal ambitions dominating internal discussions. And that's the reason why the other day Winnie was talking about usiku watu wanaenda wanafunga madeals zao, then mchana wanajifanya wako na watu. And honestly speaking, Oburu amekuwa akionekana hivyo. Like Oburu ni mtu ambaye unaweza ukamuona akiwa na wana ODM namna ambavyo yuko vizuri, he will handle these things very well. But again unasikia ako na Ruto, ni mtu ambaye hakuna msimamo yani, so far kwa sisi ambao tumekuwa tukifuatilia hana msimamo dhabiti ambao tunaweza tukasema ah, Oburu ameamua hivi, kwa sababu Oburu ana represent teams mbili at the same time na ni ngumu, ni ngumu yani huwezi ukarepresent Ruto, unapenda si broad based, unaipenda nini nini nini, itakuwa vizuri, tutampigia, tutamfuata ni at the same time unataka kufurahisha wana ODM. Hiyo ni kibarua kigumu sana, na inaweza ikamchukua muda, inaweza ikamchukua muda sana ndo akuje afanikiwe kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. So hapo ukiangalia, party insiders warn that the prolonged infighting could trigger defections, especially among lawmakers facing tough re-election battles ahead of the 2027 general election. ODM na mimi nimekuwa nikiwaambia kwa muda mrefu, kaeni chini, kuweni strong kwanza kama group, kuweni strong nyinyi, tengenezeni nyinyi wenyewe, hamko vizuri, kaeni chini, tengenezeni kama group, muwe sawa. Mkishakuwa sawa, tokeni sasa, nendeni huko sasa mkajadiliane hayo mambo mengine na akina William Ruto, mnataka nini, mnatakaje, nini nini. Kaeni kwanza strong, yani strongness yenu ndio itawasaidia hata huko kwa Ruto ambako mnataka kwenda. Hamwezi mkaenda, yani nao politically speaking, wao wenyewe wanafaa kukaa chini waelewane, hakuna cha kutupana tupana maneno. Kwanza wawe na representative, kama ni Oburu, kama ni Wanga, kama ni Mbadi, kama ni nani, wajue sisi ambaye anatuzungumzia ni huyu, tushaongea. In fact ningekuwa ni mimi naamua kama ODM, wangekuwa wanakutana wote kama ODM, wawe wa MCAs, wa bunge, kina nani, wote wao wamekutana wajadiliane kwamba ni nini tunaweza tukafanya sasa hivi ili mambo yaende vizuri, ni nini tunaweza hivyo, at least mambo yanaweza yakafanya nini, yakaenda vizuri. Lakini wakiendelea hivyo ambavyo wao wanataka kuendelea, then itakuwa ni vigumu sana. Some fear that without a clear succession plan and ideological anchor, ODM risk losing its grip on key support bases. Na ni ukweli, it's true. Watakuja kulose. Wakiendelea hivi hivi, watakuja kulose kwa sababu watu wanapoteza hiyo imani. Watu hawaioni tena hiyo ODM ambao walikuwa wanaona zamani. Umeelewa mtazamaji wangu? Watu hawaioni. Once tu hawaioni ni hivyo. Publicly, ODM officials insist the party remain intact and capable for not of not for but of resolving its differences through dialogue. The current divisions mark one of the most critical moments in ODM's history. As pressure mounts, Oburu Odinga now faces the difficult task of navigating family dynamics, party rivalry, and national politics to prevent a full-blown crisis. Hiyo watu wanataka kujua. So mkubaliane, mjue ni njia gani mtatumia kuendelea mbele, la sivyo hapa vitu vitakuja kuvurugika vibaya sana. Yeah, vitu vitakuja kuvurugika vibaya sana na sijui itakuwaje. So sina mengi ya kuongezea, sina mengi ya kusema, but again the only thing mimi I can tell ODM members and akina Oburu ni kwamba kwanza wawe strong ndo aende huko. ODM yenyewe bado hawajakuwa strong, wakae chini, wakikaa chini watajua ni way gani nzuri ya kufuata mpata eh?
Na hiyo way ndo anataka kwenda nayo kwa Ruto, sio mambo ya wawili watatu kwenda kwa Ruto, wengine hawajui kinachoendelea. Hapo ndo watu wanavurugana, hapo ndo akina Ruto, I mean, akina Winnie wanakuwa na shida, hapo ndo akina nani, akina Babu wanakuwa na shida. So wote wakae chini waelewane, basi tuendelee. Hii ndio njia nzuri. At the end of the day mambo yataenda vizuri tu, au sio? Maoni yako ni muhimu sana, niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
As I conclude my speech, I want to call for unity of our party. I also want to say that there is no vacuum. Raila left a very big shoes, but I have been given that shoes. I'm sitting there. Honorable Osotsi, don't say that you are going to sit down to arrange. What are you going to arrange again? Oh, I ask our people, please let us stand with our party ODM, and let us not accept to be divided in any case. Let us be united, let us be together, and I wish everybody who came here safe journey back to their places of where they came from. And I want to thank them sincerely for coming to mourn with us, to send off our sister. And I want to say, asante, asante, asante sana. I'm not going to say more than that. Thank you.
Thank you. Thank you, Daktari.